Sehemu ya kwanza, mtazamaji, tumeona ya kwamba katika Biblia tumepewa aina tatu za ndoto. Ndoto ambazo ni ujumbe kamili kutoka kwa Elohim, ndoto ambazo ni za mawazo ya kawaida kutokana na shughuli ya kawaida, na sehemu ya tatu ama aina ya tatu ya ndoto ni ndoto ambazo ni za uongo, za mtu kujitungia kwa sababu ya faida yake mwenyewe. Sehemu ya pili ya funzo hili ningependa tuangalie ndoto hii ya kwanza ambayo ni ujumbe kamili kutoka kwa Elohim. Ndoto hii huwa na sababu gani? Ni kwa nini Elohim hupeana ndoto kwa watu wake, kwa wateule wake? Ningependa tuangalie katika kitabu cha Ayubu 33, nitaanzia mstari wa 14 ili tupate kuweza kuelewa ni kwa nini muumba wetu huwa anapeana ndoto kwa wanadamu. Na mstari wa 14 inaanza kwa kusema hivi: kwa kuwa Elohim hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali, katika ndoto, katika maono ya usiku, uzingizi mzito uajiliapo watu katika uzingizi kitandani, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumficha mtu kiburi. Yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Nimesoma mpaka mstari wa 18. Ayubu 33 mstari wa 14 hadi 18. Katika Ayubu, kitabu hicho cha Ayubu, tunapewa sababu ya ndoto ambazo ni ujumbe unaotoka kwa Mwenyezi Mungu. Tumeelezewa ya kwamba ati anaweza akanena mara moja au mara mbili, hata mara ya tatu ikiwa mtu hasikii ama ikiwa mtu hatilii mambo hayo maanani. Na tukaambiwa ya kwamba ananena sawa tu na vile tulivyoambiwa katika kitabu cha Hesabu 12 mstari wa 5 na 6, ya kwamba katika maono na katika ndoto. Na ikiwa ni katika ndoto, anasema ya kwamba wakati uzingizi mzito umejilia mtu akiwa kitandani mwake. Mstari wa 16, ati ndipo huyafunua masikio ya watu. Masikio hayo si haya tu. Tunajua kwamba masikio ni ya kusikia. Lakini kuna masikio mengine ya ndani ambayo Mungu huyafunua ili apate kuweza kukunenea wakati uko katika ndoto ama katika kitanda, ili upate kuweza kuelewa. Anasema ya kwamba na kuyatia muhuri mafundisho. Kwa hivyo maana ya kwanza ya ndoto ambayo tunapata katika kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 16 sehemu ya mwisho ni kwamba ndoto hupeanwa ili kuyatia muhuri mafundisho. Hapo anajaribu kumaanisha nini? Chenye ambacho anajaribu kutuambia ni kwamba kuna wakati mwingine mtu anaweza akawa na fundisho fulani, anaweza akawa na jambo fulani ambalo amefunuliwa anataka kufunza, lakini jambo hiyo lilete utata. Takapoleta utata, Mungu ako na uwezo wa kufungua masikio ya mmoja wetu ama mmoja wa watu, amuonyeshe kwamba mambo hayo ambayo ndugu huyo anajaribu kufundisha ni ya kweli. Yaani anayatia muhuri, anaunga mkono mafundisho ambayo ndugu amefunuliwa katika kusanyiko fulani. Hiyo ndio sababu ya kwanza ya ndoto, kuyatia muhuri mafundisho. Na pia kuna uwezekano mafundisho mengine yanaweza yakafunzwa, yatakapofunzwa yaishe, then mtu mmoja apewe ndoto, aonyeshwe ya kwamba yale mafundisho hayajaenenda kulingana na vile Biblia inavyosema, yameenda kinyume kiasi. Kwa hivyo ndoto ina umuhimu katika kujua mafundisho ya kweli na yale ambao yameenda kinyume cha neno la Mungu. Mstari wa 17, ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia kiburi. Kuna wakati mmoja mtu unaweza kuwa umekusudia kufanya jambo fulani, lakini kupitia kwa ndoto Elohim anakutokea na anafungua masikio yako ya ndani, anakuonyesha kwamba hilo jambo unalokusudia kufanya ni jambo ambalo halistahili. Kwa hivyo ukaachana na jambo hilo na ukapata kibali machoni pa Mungu. Mfano mzuri imetajwa katika kitabu cha Mwanzo 20 mstari wa kwanza hadi wa tatu.
Huwa tunaona kuna mfalme mmoja alikuwa anaitwa Abimeleku. Huyu mfalme Abimeleku wakati alipomwona Sara na Ibrahimu akapendezwa na Sara, akaona Sara ni mama ambaye ni mrembo, kwa hivyo akamchukua akiwa na nia ya kumfanya akuwe mkewe, kwa vile Ibrahimu alikuwa amemwambia Sara ni dada yake ama umbu lake. Jambo lililotokea ni kwamba usiku mfalme huyu akiwa amelala, haya ndiyo yaliyotokea. Hebu nisome hapo katika Mwanzo 20 mstari wa kwanza nikiteremka. Ibrahimu akaondoka huko kwenda nchi ya kusini, akakaa kati ya Kadeshi na Shuri, naye akatembea katika Gerari. Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtua Sara. Lakini Elohim akamjia Abimeleku katika ndoto ya usiku, akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtua, maana ni mkewe mtu. Kwa hivyo unaona kwamba Elohim anaonyesha kwamba anatokea huyu mfalme katika ndoto na anamuelezea asimguze huyu mwanamke ambaye ni Sara kwa sababu ni mke wa nani? Wa Ibrahimu. Ibrahimu aliona hofu ama alikuwa na uoga kuelezea kwamba Sara ni mkewe, lakini Elohimu akafunua jambo hilo kwa mfalme Abimeleku. Na katika kufunua hiyo ikasababisha mfalme Abimeleku makusudio ya moyo wake ambayo ilikuwa ni amchukue Sara kama mkewe yakaweza kubadilishwa na hakumchukua, akamrudisha kwa Ibrahimu mmewe kwa sababu ya ndoto. Kwa hivyo ndoto inaweza ikaletwa ili mtu apate kuweza kuepukana na njia ambayo alikuwa anafikiria kuipitia, apate kuweza kubadilishiwa njia yake. Jambo lingine ambalo tunapata ama sababu ya tatu ambayo ina ya ndoto za kweli, hati ndoto za kweli, unaposoma mstari wa 18, yeye huizuia nafsi yake isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Ndoto zinakuzuia, zinaweza zikaletwa ili mtu asije akaangamia. Mtu anaweza kuwa hajaenda katika njia kama ya Abimeleku, lakini ni njia ambayo itasababisha maangamivu pale mwishowe. Ndoto ikatokea, ikaweza kumubadilisha na akabadilisha nia yake, ikamzuia ili asije akaangamizwa. Kwa hivyo ndoto ambazo ni ujumbe kutoka kwa Elohim zinaletwa kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza ni kutia muhuri mafundisho ama kuunga mkono mafundisho. Sababu ya pili ni kugeuzia mtu makusudio yake, yawe mazuri ama mabaya. Ikiwa hayajalingana na mapenzi ya Elohim, makusudio hayo yanabadilika. Na sababu ya tatu ni kushusha mtu kiburi chake ili mtu huyo asije akaangamia. Hizo ndio sababu tatu za ndoto. Kwa hivyo ningependa kukuuliza wewe, ndoto ambazo unaziota ama ndoto ambazo unapeana, unaelezea watu niliona hii, niliota hivi, niliota, huwa zinakuwa na sababu gani? Malengo yake huwa yapi kati ya malengo matatu ambayo tumepewa na maandiko? Hebu tafakari upate kuweza kuona. Asante. Ikiwa wewe ni mgeni katika channel hii, tafadhali ningekusihi usubscribe ili tutakapotoa video nyingine kama hii, YouTube itaweza kukujulisha. Asante na bye bye.